Hey maizangu, it's Aga Malkia na karibu sana Malkia Foods. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ukurasa wangu, karibu sana, ninakupenda. Usisahau kusubscribe always always, usisahau kuturn on notification, kucomment, kulike na kushare. Na kama ni mara nyingine unakuja, tafadhali turn on notification kwa sababu kila mara tuna videos nzuri na zinafundisha vizuri sana. Leo tunajifunza maandazi ya nazi mazuri na matamu sana. Unaweza ukapika nyumbani mkala kama mlo. Sisi tulipika tukala na maharage and that was our dinner. So unaweza ukapika na wewe ukaenjoy either na chai ama maharage ama supu ama chochote kingine utakachokipenda. And you know, ukifollow instructions zangu kama ninavyokuonyesha, you always cook kama Malkia anavyopika. So karibu sana na usisahau kwenye channel yangu kila siku tunajifunza. So hapa nina mahitaji yangu na nina unga wa ngano kilo 1.5, machicha ya nazi moja, alafu nina baking powder vijiko 2 vya chai, nina chumvi, sukari, hamira, nina bata ama Prestige, alafu nina nazi tui la kwanza. Kitu cha kwanza tutaweka vitu vyetu vyote kwenye unga ambavyo ni machicha yetu ya nazi. Hakikisha nazi yako hujaikamua. Machicha ya nazi ni yale nazi umeikwangua tu afu basi. Weka sukari, chumvi, ongeza na hamira, alafu utaanza kuchanganya vitu vyote kwa pamoja, na nimeweka pia na baking powder usisahau. Baada ya hapo tutachanganya vitu vyetu vyote kwa mkono kama unavyoona, alafu tutaanza kuweka tui letu lile la kwanza la maji, la nazi, sorry, na tutaanza kukanda taratibu, tunachanganya taratibu, tunaongeza tui la nazi, tunachanganya mpaka nazi yetu inaisha. Na kama ukiona nazi yako imeisha na unga wako haujakolea kuanza kunata kushikana, unaweza ukatumia tui lile la pili ama maji kuongezea. Lakini ni vizuri ukatumia matui yote ya pili kwa sababu tunataka that one flavor ya nazi kwenye maandazi yetu, hatutaki kumix flavors. Lakini kama utapenda pia kuongeza na iliki, that's very okay na haina shida. Lakini mimi huwa nataka kama andazi lina flavor fulani, basi flavor iwe hiyo hiyo, usianze kumix flavors. So tutakanda kama unavyoona, nitakanda, nitakanda, nitakanda. Na sasa tutaweka bata ama tuseme Prestige, ni kijiko 1.5 cha Prestige, alafu tutaendelea kukanda. Hakikisha maandazi yako unakanda vizuri. Kupata maandazi malaini ni kukanda kwa muda mrefu. So kanda vizuri na mpaka iwe laini kama hivi, unaona kabisa ukivuta unga wako unaenda badala ya kukatika. And baada ya kukanda vizuri, tutaweka donge letu vizuri liwe la laini ama tuseme liwe round, sorry, kama hapa. Kisha baada ya hapo utachukua ile bakuli yako ambayo ulikuwa umekandia, unaweza ukainyunyizia mafuta. Mimi nimeipaka bata kidogo sana. Nitaweka unga wangu huu na nitaweka kwenye oven ambayo haijawashwa ili uumuke haraka. Unaweza ukaweka juani ama pembeni tu mpaka uumuke uwe kama ulivyokuwa ume double size. Ukisha double in size, toa hewa kama nilivyofanya, alafu chukua donge lako na ukate mara tatu. Ukishakata mara tatu, kila donge utatengeneza kiball kama hivyo. Alafu utaweka pembeni, tengeneza duara, weka pembeni. Yaani maandazi dears ni rahisi sana kupika. Watu wengi wanateseka sana kupika maandazi. Kama hujui kupika maandazi hata kidogo, kaa kwenye channel yangu. Kuna recipe hii nadhani ni ya 4 ama kama sio ya 5 ya maandazi. Kuna beginners, kuna flavors mbalimbali, kuna ya haraka haraka na kadhalika. All you have to do ni kwenda taratibu, nafanya kama mimi nilivyokuelekeza. Hauwezi kushindwa nikikufundisha, si ndio jamani? Hakikisha unafuata all the steps kama ninavyokufundisha. Kisha chukua donge moja, lisukume kama hivi round, lisiwe lembamba sana kwa sababu tunataka maandazi yetu yasiwe membamba sana. Alafu leo tutakata square. Kwa hiyo tutakata round hizo, alafu tutaanza kukata viboksi viboksi mpaka tumalize maandazi yetu yote kwa kuyakata style. Unaweza ukakata diamond, ukakata round, vyovyote unavyotaka wewe. Baada ya kuyakata yote yatakuwa kama hapa, sio haya tu na mengine yako pembeni. Na leo tutatumia mafuta ya alizeti mazuri sana kutoka Nice. Sasa unapopika pia mandazi, hakikisha mafuta yako ya alizeti sio yenye harufu au la, mandazi yako yatapata ile harufu ya alizeti na mlaji itamkera. So hakikisha mafuta yako ni alizeti ambayo haina harufu.
Na ukiweka maandazi yako kwenye mafuta, hakikisha mafuta yako yamechemka vizuri. Wengine wanapika maandazi yanajaa mafuta ndani kwa sababu mafuta yao hayakuchemka vizuri, au yanababuka nje ndani hayaivi kwa sababu mafuta yalichemka kupita kiasi. Kwa hakikisha mafuta yako yako standard. Utajuaje? Chukua mwiko, weka kwenye mafuta yako yakiwa yamechemka, utaona ukichemka unaweka maandazi yako. Okay dears, that is one best tip ambayo mamangu amenifundisha and it works all the time. So baada ya hapo, anza kwa kupika maandazi yako ukigeuza geuza. Utaona mimi kuanzia nimeanza kupika mpaka sasa bado nageuza mpaka napata ile rangi nzuri ya golden brown. Ukiacha usipogeuza yatapikika upande mmoja, yatanyonya mafuta ama yatakuwa na zile bozi, utashindwa kugeuza. Kwa hiyo geuza vizuri kama mimi ninavyofanya hivi, geuza geuza mpaka upate rangi yako nzuri unaotaka, na kisha atoe kwenye mafuta, yaweke kwenye strainer yachuje. Baada ya kupika maandazi yako yote, utayaona yamekuwa kama hapa, yanavutia na ni mazuri sana. Let's see inside. Ni malaini, si unaona hata ninavyokata, ndani makavu na mazuri, unaweza ukala na chochote. Sisi tulienjoy na maharage ya nazi. I tell you the dinner was amazing. Ninatumaini utakuwa umejifunza. Usisahau kupika, niulize chochote nitakujibu. And pia usisahau kusubscribe maana si mnanijua tena. Mpaka wakati mwingine, bye dears.